Wakati mzuri sasa wa kupokea kutoka tena kwa askofu wetu wa jimbo la Hanang' ambaye alikuwa askofu wa jimbo la Manyara Magharibi, ni baba yetu. Lakini pia mnajua muda mwingi hapa tumemwombea sana mama askofu kipindi chote ambacho alikuwa mgonjwa akiwa hospitali, niliwashirikisha muda wote, akapambana na ile hali na akahangaika. Wakati ule baba kila wakati yuko Dar es Salaam, yuko kule, lakini Mungu amemponya, leo tuko pamoja naye. Mimi nimefurahi sana mama yetu kukuona. Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa kweli bila unafiki wote tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa sababu kumbe Mungu anafanya jambo ambalo kwa wanadamu haliwezekani. Mungu akubariki sana, aendelee kushika, aendelee kutegemeza. Asante sana. Kushukuru mchungaji kwa ajili ya kuja, askofu kwa ajili ya kuja na msafara huu wote ambao umekuja nao. Kwa hiyo ni wakati sasa wa neno la Mungu. Nikukaribishe. Tunakupenda na tunafurahia uwepo wako wa kuja mahali hapa. Kadri tunapopata nafasi, mimi kwenye akili yangu kama nina tukio, wakati mwingine nina watu wengi lakini nashindwa kuwakumbuka. Ni juzi tu tulikuwa pamoja naye kwenye baraza la waangalizi, alituhudumia. Lakini leo tena amekuja, huo ni upendo wa aina yake. Tulikuwa naye hapa Babati. Angekuwa na kila sababu ya kusema, Bwana, ni jana tu niko Babati, alafu leo tena sitaweza, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana pamoja na kanisa lake. Asante sana kwa kuja, asante sana kwa kubali wito wetu. Karibu, naomba uwahudumie watu wa Mungu. Yeye atatambulisha msafara wake wa hapa mbele, atautambulisha huo msafara.
Haleluya. Haleluya. Makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Asante sana, naomba tuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Pendwa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili zuri la Petrin na askofu wetu wa jimbo la Babati na watendakazi pamoja nawe, wazee wa kanisa, viongozi wote na washirika, wenyeji kwa wageni, nichukue nafasi hii kuwasalimuni wote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninayo furaha kubwa mbele za Mungu kumshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa kutujalia uzima na uhai, lakini pia siku hii ya pekee ambayo ametuunganisha katika ibada hii maalum na ya baraka sana. Tumejifunza na kupokea mengi tangu tulipokuwamo kwenye ibada hii. Niseme tena Mungu awabariki kwa ajili ya kuandaa na kuratibu siku hii ya pekee na siku hii muhimu sana ambayo hutokea pengine mara chache. Asanteni wazee wa kanisa kwa umakini na kwa umahiri wenu wa kuweza kuratibu na kuandaa shughuli hizi. Haleluya. Mimi nimefurahi kupata nafasi nyingine. Mchungaji ametamka kwamba tumekuwa marafiki kweli tangu wakati tukiwa pamoja na hata baada ya kuwa tumegawanyika kwa maana ya kiutendaji, lakini Mungu mwaminifu ameendelea kutusaidia na kutuunganisha mioyo yetu pamoja. Haleluya. Tumewaza, tumepanga kuwapo ama kuja mara kadhaa, lakini kwa sababu tu ya majukumu na mambo mengi, wakati mwingine tumejikuta tukiahirisha, lakini leo ikawa imeangukia basi na ziara yetu hii kuja hapa Kumbe ikawa basi ni wakati wa Mungu umewadia, maana imekuwa kuja kwa faida kubwa. Amina jamani. Wasaidizi ambao tunatumika nao wamekuwa wa baraka sana. Tunaye mchungaji Mary Solomon ambaye yuko mume wake pia pamoja naye ni mwimbaji. Naomba kwa pamoja wasimame watupungie mikono yao. Amen. Asante sana Mchungaji Mary Solomon. Lakini pia tuko na Mchungaji Esther Hosea Laja, mume wake pia yupo, alishatambulishwa kwa nafasi ya mkurugenzi wa idara ya miradi, lakini pia ni mzee wetu wa kanisa pale kanisani. Naomba pia kwa pamoja watasimama na kutupungia mikono yao. Asante sana. Pamoja nami pia kama alivyozungumza mchungaji na askofu, jamani, na mshukuru Mungu na washukuru sana kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kwa namna ambavyo mmesimama nasi katika kipindi kile cha changamoto kubwa. Usiogope, muda wangu nitautumia vizuri kabisa na nitaenda kwa wakati. Amina jamani. Haleluya. Imekuwa ni furaha yetu kubwa kuja pamoja, Baba Askofu, mimi binafsi na familia yangu pamoja na familia ya kiroho ya kanisa, kuja kukusalimia tena. Hapa nyuma mambo yalikuwa mengi. Mara ya mwisho tulikuwepo katika kile kipindi cha mapito magumu kwa ajili ya Baba Askofu na mchungaji wenu. Kipindi cha mapito magumu, jambo lile sijui nisemeje, sitasahau au namna gani, lakini lilikuwa moja ya jambo ambalo limetushake pia kiasi fulani. Huyu ni rafiki yangu, alisimama nasi kwa namna ya ajabu, alituombea sana tangu kipindi chote tukiwa Dar es Salaam. Ametuma salamu nyingi. Sikuwahi kupita hapa nikiwa natoka aidha Dar au narudi bila kuniambia nisiondoke bila kupitia, na kila nikipitia alinipa mkononi vitu vya thamani, fedha, vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinitia moyo sana katika kipindi kile. Mstari ule wa 19, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Maandiko haya kwa pamoja yanasema hivi, Mithali 22:5, miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu, yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Miiba na mitego huwa katika njia ya mshupavu, yeye aitunzaye nafsi yake atakuwa mbali nayo. Lakini katika Timotheo sura ile ya Timotheo wa pili sura ya pili na mstari mdogo wa 19, Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Nisikilize, ninataka tu nikazie katika yale ambayo tayari tumekwisha kuyapokea yanayojitosheleza. Wangapi hapa tumeokoka na tunafurahia utumishi wetu kwa Mungu? Punga mkono wako. Haleluya.
Basi mwambie jirani yako, wewe ni shupavu. Mwambie wewe ni shujaa. Basi nisaidie kumshangilia tena Mungu kwa mashangilio makubwa. Tupo katika siku kuu na siku maalum, siku ya kutambua utumishi. Na ndiyo sisi tunatumika kama wachungaji na kama viongozi katika mambo ya kiroho, lakini pia najua tuna utumishi wetu unakamilika tunapofanya pamoja, kama ambavyo mtumishi wa Mungu na mzee wa kanisa ametufundisha kwa ufasaha mkubwa sana. Ufanisi wa utumishi huu unavyotegemeana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niongeze kipengele kimoja hapo kwamba mtumishi wa Mungu huitunza nafsi yake mbali na mitego ya movu. Mtumishi wa Mungu huitunza nafsi yake mbali na mitego ya movu. Tunaishi kwenye dunia ambayo mitego ya shetani ni mingi, imeshika kasi katika dunia hii sana, ikiwatafuta na hata kuwanasa jamaa ya watu waaminio, wakati mwingine hata jamaa ya watumishi wanaomtumikia Mungu wao. Neno hili mtumishi tunapolizungumza ni neno linalotuhusu waliookoka wote. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi ni watumishi wa Mungu katika nafasi tu tofauti tofauti. Sikiliza, Biblia nasema shetani anatega mitego na miiba katika njia ya mshupavu. Shetani anatega mitego na miiba katika njia ya mshupavu. Hapa naweza nikatumia neno watumishi wa Mungu, shujaa, watu wa Mungu. Kuna mitego mingi anayoitega adui shetani kwa ajili ya waaminio, kwa ajili yako wewe uliyeokoka. Mitego mingine wewe unaweza ukafikiri ni mambo ya kawaida tu, kumbe ndiyo mtego wenyewe. Mungu anatupa akili za kuzijua hila na mitego ya adui na kuzishinda. Ndio maana katika nyaraka zake Mtume Paulo anasema hatukosi kuzijua fikra zake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia anatuhakikishia ya kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, Mungu ni mwaminifu kwa watumishi wake wanaomwamini, wanaomtegemea, wanaomtumikia Mungu katika hali zote na kuitunza nafsi zao na mitego ya yule movu. Katika hii siku kubwa na ya muhimu tumejifunza neno la Mungu tayari. Nikupe kipengele hiki cha mwisho katika vile vipengele tulivyovipitia, kwamba moja ya jambo muhimu itupasayo ni kuitunza nafsi zetu na mitego ya yule movu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtu shupavu, mtumishi wa Mungu, ni pamoja na wewe uliyeokoka. Unatumika katika utumishi mwingi. Biblia inazungumza maeneo mengine vipawa na karama mbalimbali. Kwa habari ya mwenye kutia moyo, mwenye kusimamia, mwenye kuonya, mwenye kukirimu, mwenye nini. Kuna utumishi wa aina nyingi kama ambavyo tumeona katika andiko hili la kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2. Anazungumza kwa habari ya kuwa katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Vyombo ni vingi katika nyumba ya Mungu, katika nyumba kubwa, hata kwenye nyumba zetu.
Lakini nyumba hii ya Mungu Baba yetu ni nyumba kubwa. Biblia inasema kuna vyombo vingi, kuna vya miti, kuna vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu, nimesema kwa watumishi wake wanaomwamini na wanaomtumikia. Simama wewe kama mtu uliyeokoka. Wengi wageni kwa wenyeji, wengine wanasema nimeokoka na mpenda Yesu. Kisha kuokoka wewe ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakujua na anakuona hivyo, na hata shetani anajua, anafahamu wewe ni nani. Haleluya. Katika nyakati ngumu na nyakati za kujaribiwa, Mungu hatuachi. Mungu anasimama na watumishi wake, anatuhudumia, anatusaidia, maana sisi tu watu wake, na kutia moyo katika utumishi mwingi katika nyumba ya Mungu, katika utumishi mbalimbali katika ufalme wa Mungu. Usichoke, usikate tamaa, bali tumtegemee Mungu aliye mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuige kutoka kwa baba yetu na mchungaji wetu. Kweli wakati mwingine si kwa sababu mambo ni marahisi, ni mepesi. Ninyi wenyewe mnafahamu, unajua tuko duniani, duniani sio mbinguni. Duniani kuna mambo, duniani kuna mapito, kuna mambo ambayo mimi nafikiri wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu ili kujifunza. Wakati mwingine haitoshi tu kujifunza kutoka kwa Ayubu, kujifunza tu kutoka kwa mitume kina Paulo kina nani, lakini wakati mwingine tunahitaji mifano live, mifano iliyo hai. Hata tunapopita katika mapito bado tunaweza kusimama na kudumu kumtumaini Mungu, tukadumu kumtegemea Mungu, tukadumu kumtumikia Mungu kwa furaha na kwa ujasiri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nikupongeze sana mtumishi wa Mungu, rafiki yangu, kwa namna ambavyo unatumikia Mungu kwa ujasiri mkubwa, na hakuna kilichotetereka wala kilichoyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Na umeendelea kusimama na kanisa, Mungu analibariki. Kanisa linaendelea kuchangamka, linaendelea kukua na linaendelea kuongezeka katika neema mbalimbali. Na amini kanisa la Mungu, kwa kuwa mmeendelea kusimama kutia moyo na hata kufanya appreciation kubwa namna hii, Mungu ataendelea kuwabariki na ataendelea kuwainua katika viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana unajua hata jangwani, kwenye maisha ya upweke, kwenye maisha ya mateso, kwenye maisha ya shida, Mungu hutoa msaada na neema kwa watu wake na kuwavusha kwa namna ya ajabu kabisa. Kumbuka wana wa Israel walipokuwa jangwani, walipokuwa katika safari yao, wakatembea jangwani, hawakuwa na chakula wala maji, lakini Mungu mwema, Mungu baba yao aliwapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mchana wa leo ninapohitimisha, siwezi kujua ni jangwa gani wewe unaweza kuwa unapitia katika maisha yako, kama baba, kama mama, kama kijana wa kike au wa kiume, kama mtoto, siwezi kujua, lakini nataka niseme Mungu mwema akutokee, akuguse na akusaidie mchana wa leo katika kila eneo ambalo ungetamani neema hiyo ya Mungu ikuonekanie. Hata kama unapita hali ya namna gani, labda inaweza kuwa ni changamoto ya afya, Tumezungumza kwa habari ya changamoto za afya tunazozipitia, lakini uweza wa Mungu na neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Pengine ni kwa ajili ya hali ya uchumi, pengine ni kwa ajili ya mambo ya kazini, pengine ni kwa ajili ya upweke fulani, umeachwa na wanadamu kwa sababu yoyote ile, iwe ni ndugu wa karibu, iwe ni wazazi au ni watoto, iwe ni mume au ni mke, bado Mungu ni mwaminifu. Haleluya! Nasema tena, bado Mungu ni mwaminifu, husimamia agano lake ya kuwa hata kuacha wala kukupungukia kwa neno lolote, wewe uliye mtumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali kushindwa, kwa kuwa yupo Yesu aliye msaada na mtetezi wetu. Ayubu akiwa katika mapambano ya kutegwa nafsi yake na adui, akasema no, kukata tamaa, hakuna kukata tamaa, maana najua mtetezi wangu yu hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mtetezi wangu yu hai. Mchana wa leo neema ya Mungu inaweza kukuatamia, inaweza kukufunika. Ni muhimu sana kwamba umeokoka na ni muhimu sana kwamba unamtumikia Mungu. Ni vema kufahamu kuwa ili uweze kushinda mitego ya shetani katika safari yako ya matumaini, katika safari yako ya kwenda mbinguni, katika safari yako ya utumishi huu, unatamani mwisho wa siku uwe mshindi. Mwisho wa siku, mwisho wa utumishi wetu, tunatamani tufike mbinguni. Tunatamani na kungojea kwa shauku ile kauli kubwa ya Bwana Yesu ya kusema, karibu mtumishi wangu, mtumwa mwaminifu, mtumwa mwema. Ili neno kila moja iwe shauku yake kuingojea. Itakusaidia kujilinda, itakusaidia kujihami, itakusaidia hata kujiepusha na mambo yasiyo ya lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi mwema na mwaminifu, karibu katika raha ya Bwana wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza ili tumombe Mungu ili uweze kuona ushindi katika utumishi wako na utumishi wetu na kuwa shupavu kiroho. Tunahitaji mambo haya. Moja, kama uko hapa na wewe hujaokoka, inakupasa umwamini na kuishinda, umwamini Yesu na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye Yesu ni mwaminifu. Yesu anasamehe. Yesu atakupa nguvu na akili ya kushinda mitego ya yule mwovu. Maana yeye Mungu hutupa kushinda hila na mitego yote ya shetani. Nawezekana Mungu amekupa neema ya kuwepo katika ibada hii, katika siku maalum hii, na uko hapa pengine bado uko njia panda, haujiamini, hauna uhakika, na kutia moyo mchana huu katika ibada hii, mpe Yesu maisha yako. Muamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yeye peke yake atakushindia, atakupa nguvu, atakupa akili, atakusamehe na kukuondolea dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili la muhimu ili uendelee kudumu katika ushindi wa utumishi huu, ni muhimu sana ili kama wewe uliyeokoka unayemtumikia Mungu udumu kumtumikia Mungu kama chombo Cha Bwana, kama chombo kimfaacho Bwana. Tumia muda mwingi kwenye uwepo wa Mungu kwa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Tumia muda mwingi kwenye uwepo wa Mungu kwa kuomba. Na pia tumia muda mwingi kujisomea neno la Mungu na kulitafakari. Tumia muda wako umruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame. Mchana wa leo tumepata nafasi kubwa ya kuwepo mbele za Mungu katika ibada ya furaha, katika ibada ya baraka. Tunatamani sana maisha yetu mbele za Mungu mwisho wa siku yawe maisha ya furaha, yawe maisha ya ushindi, yawe maisha ya kufurahia utumishi wetu kama ambavyo tumeongozwa tayari kwa neno la Mungu, na kutia moyo mtumishi wa Mungu. Itunze nafsi yako mbali na mitego ya mwovu. Iko mitego ya aina mbalimbali katika ulimwengu tunaoishi, lakini iko nguvu, iko neema, uko uwezo wa kushinda hayo yote, na Mungu kukushindia na kukufanya kuwa wa baraka katika kizazi chako. Funika macho yako. Natamani tuombe na tumwamini Mungu ambaye ametupa nafasi, ametupa heshima, ametupa baraka, ametuita kutoka katika vifungo vya nguvu za giza, ametuokoa kutoka katika bonde la uvuli wa mauti. Wako watu ambao kuna mashambulizi na mambo mengi adui ameyafanya, mitego mingi adui ameifanya, lakini mkono wa Bwana haukupunguka juu yetu, haukupunguka juu ya kanisa la Bwana, haukupunguka juu ya watumishi wa Mungu, haukupunguka juu ya wachungaji wetu, haukupunguka juu yenu wazee wa kanisa, wachungaji wasaidizi, haukupunguka kwenu mashemasi, viongozi wa idara, washirika wote ambao Mungu ameruhusu na kuachilia vipawa na karama mbalimbali ili tukae nyumbani mwa Bwana kama vyombo. Napenda hii, kama mtu akijitakasa na kujitenga na hao, akijilinda na mitego ya dhambi, akijilinda na uovu, Biblia inasema atakuwa chombo cha heshima, atakuwa chombo cha heshima, mtumishi wa heshima, mtu wa Mungu katika dunia, katika mataifa na mbele za Bwana, na hata malaika siku ile ya mwisho watawapongeza, watawapokea kwa unyenyekevu mkubwa. Biblia inasema Mungu mwenyewe atainuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi, atafuta watu machozi kwa sababu ya utumishi huu, atawalipa watu kwa sababu ya utumishi huu. Hii ndiyo maana tunaweza kusimama usiku na mchana, kiangazi, masika, katika hali rahisi ama isiyo rahisi, tukabaki kumwangalia Mungu na kumtumikia Mungu kwa furaha, Mungu aliye hai. Rimakatarabosaya. Paza sauti yako kwa Bwana Mungu wa milele, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako hili, e Bwana, ambalo siku hii ya leo limeweza kuadhimisha utumishi wa mtumishi wako. Wameweza kutenda mambo makubwa, wameweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi na kututia wivu na namna ya kutumika tena. Umetupa hasira, umetupa Bwana wivu mzuri wa kuinuka na kutumika tena kwa nguvu, na kutumika tena kwa furaha, na kutumika tena e Bwana kwa bidii, kwa jinsi ambavyo tunaweza tukauona uweza wako katika maisha yetu.
Na katika eneo hili na kipengele hiki ambacho kwa ajili yake nimesimama kama watumishi wa Mungu, tunapotamani tutumike maisha ya ushindi, tutumike maisha ya furaha na maisha ambayo Bwana ushindi uko mwingi. Umetutaka kama shupavu, kama watumishi, kama mashujaa kujitenga na mitego. Bwana asante, maana unatupa akili, maana unatupa nguvu, maana unatupa ufahamu, maana unatupa maarifa, maana unatupa nguvu. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nami nasimama kwa ajili ya kanisa hili, nasimama kwa ajili ya mchungaji wa kanisa hili, nasimama kwa ajili ya wazee wa kanisa hili, nasimama kwa ajili ya viongozi wote, halmashauri kuu yote ya kanisa hili na washirika wote wake kwa waume, katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Bwana, kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo ndani mwake lina wenyeji na wageni, neema yako ya pekee ikaachiliwe juu ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako zikaachiliwe, uponyaji wako ukaachiliwe, ushindi wako ukaachiliwe, nguvu zako zikaachiliwe kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Rimakatarabosaya. Katika jina la Yesu Kristo ninawainua mbele za kiti chako cha enzi. Libariki kanisa hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nikiomba na kuamini kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Endelea kutulia katika uwepo wa Bwana. Endelea kutafakari. Nisikilize mpendwa mtu wa Mungu. Maisha ya duniani ni ya kitambo tu. Maisha ya duniani ni ya muda mfupi tu. Wako wapi watu mashuhuri? Wako wapi watu ambao hata dunia haikutaka kuwapoteza? Wako wapi matajiri wengi? Wako wapi wasomi na viongozi wengi? Wako wapi watu wa mijini na vijijini waliopata kuishi katika dunia hii? Sisi katika dunia hii ni wapitaji. Sisi ni wasafiri. Mji wetu wa kudumu uko mbinguni. Mbinguni tutaingia, si kwa sababu ya kuombewa, si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Utakapomaliza maisha yako katika ulimwengu huu, utakuwa umemaliza malizaje? Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, wale waliosamehewa dhambi zao, walioandikwa majina yao mbinguni, waliomtumikia Mungu wao kwa